Bro, gari
Eh.
Ngoja nikuulize swali.
ndio hii.
Eh.
Nani ameendesha hii gari?
Nani ameendesha gari imefika hapa?
Hata mimi sielewi, lakini imefika. Aki, tafadhali naomba msamaha, tafadhali, tafadhali naomba msamaha.
Ulikuwa unajifanya unakebuni.
Gari imejiendesha yenyewe.
Hapana, sija
Eh?
Gari hadi imejiendesha yenyewe.
Hebu niangalie. Unajua it's good to confirm.
Yaani nashangaa hakuna driver, hakuna siwezi toka.
Toka.
Afadhali nyinyi wenyewe ndio kisha
Una
Toka tu.
unaenda wapi? Acha.
Niache, niache,
Bro.
Hakuna cha kusuluhisha.
niache. Mi si bibi yako, mi si dem yako na mi si rafiki yako, hata mtoto si wako.
Na utoka na kisha toka hivyo hivyo.
Guy, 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 guy. Yaani hizi vitu zote zinafanyika at the same time.
Hivyo toka ukienda hivyo.
Enda.
Hakuna venye nitatoka kwa nyumba yangu na afadhali nyinyi wenyewe ndio mtoke.
Enda vile
Nyumbani.
Hizi vitu zote nimefanya shi nyumba kwa udem.
Bro, acha nikwambie, enda tu. Toka tu, toka hapa.
Nimepea udem kila kitu bro. Kama ni mapenzi naweza fanya mtu hivi. Si mimi arudishie vitu zangu. Love ikapungua manze, na the sad story is that nilimpata kwamba amecheat na beshte yangu.
Hey, bro, are you for real?
Ilikuwa mbaya bro.
Eh.
Ilikuwa mbaya sana manze.
Leo wana nguvu na bado watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoangalia hapa niko na Mustafa, kana Mustafa niko na daktari, na daktari ameniambia kweli kuna kitu ambacho anahitaji kufanyia hawa watu ambao wanajifanya kichwa ngumu, wanajifanya wao ndo kusema mtaa hii. So daktari akasema kweli yeye anataka kuwafanyia ile kitu inaitwa umbwedede. Wajua kabisa mambo sio yelele kwa upande wao, ili tuone vile kabisa mambo inakuwa. Daktari, shikamoo.
Habari sahi.
Uko salama? Nakwaje Mustafa?
Salama kabisa. Niko fresh kabisa bro.
Uko fiti? Naona una stress kabisa kaka brother.
Nimeanza kuwa na imani kwamba vitu zitakuwa tu sawa. Daktari ashanihakikisha kwamba vitu zote ameshughulikia na vitu zangu ziko karibu kurudi. Ndio.
Wow, that's very nice. So daktari, ulituambia tuje sehemu hii, kuna kitu ambacho umepanga kufanya na sisi kwa kweli lazima tungeitikia ule wito wako. Na ndio maana sisi tuko hapa ili tujue vile itakuwa. Hebu daktari tuelezee ni kitu gani ambacho umetupangia.
Jambo la kwanza leo nataka nifanye kitu ambacho sijakifanya kwa muda na watu wengi hawajakiona na hawajakishuhudia. Mister, nafikiri kwamba unaniamini na pia lazima ukuwe na imani kwa Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiye anafanya haya yote.
Ndio. Ndio. Kweli.
Na leo nataka nifanye kitu tofauti kidogo, na najua hata nyinyi wataalamu, wewe pia najua wewe huwezi shtuka, sababu wewe
Ndio.
Ni kweli.
ni kazi umezoea, ni umezoea kuona nikiifanya.
Ndio.
Huyu mwanamke nataka nimpatie adhabu na nataka akuje, atakuja na hiyo gari, na hiyo gari si eti aende atakuwa anaiendesha hiyo gari, itakuja ikijiendesha yenyewe.
Daktari, gari ya ni inakuja.
Ndio hii, na hiyo gari najua.
Ndio gari yangu.
Aya.
Ndio hilo gari langu bro.
Hii ni gari, ashaye kutumia picha zake?
Ndio,
Aya.
Na jambo la pili nataka ajikune vizuri,
ninaijua vizuri.
Cameraman, mulika hiyo gari vizuri. Cameraman, mulika hiyo gari vizuri. Mulika hiyo gari vizuri kabisa. Gari ionekane vizuri cameraman. Cameraman, hiyo gari ionekane vizuri. Cameraman, hiyo gari ionekane vizuri kabisa. Kila kitu. Cameraman, unaogopa kumulika gari kwa nini bana? Eh?
Kama gari yenyewe ni kama hakuna driver ama ni nini?
Eh? Aya.
Ako wapi? Gari yenyewe.
Cameraman, unaogopa kumulika gari vizuri?
Gari ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule.
Aya, kumbe kuna mtu ako nyuma.
Ndio yule, ndio yule, ndio yule, ndio yule.
shuke na adhabu hapo.
Ndio yule.
Ai, daktari tafadhali, hata gari ndio hii nimerudisha daktari.
Ndio yule.
Umerudisha ama imejileta?
Mimi hata sielewi daktari, na tafadhali naomba msamaha.
Utajikuna mpaka ujisikize.
Hata nyumba nitaweza kurejesha, tafadhali naomba msamaha.
Bro.
Gari ndio hii.
Gari ndio hii bro.
Naomba
Eh.
Gari ndio hii.
Ngoja nikuulize swali.
Eh.
Nani ameendesha hii gari?
Nani ameendesha gari imefika hapa?
hata mimi sielewi, lakini imefika. Aki, tafadhali naomba msamaha, tafadhali, tafadhali naomba msamaha.
Ulikuwa unajifanya unakebuni.
Gari imejiendesha yenyewe.
Hapana, sija
Eh?
Gari hadi imejiendesha yenyewe.
Hebu niangalie. Unajua it's good to confirm.
Yaani nashangaa hakuna driver, hakuna driver.
It's good to confirm because unajua pia.
Umeletwa na nani wewe? Umeletwa na nani? Lamu hakuna driver hapa.
Haya, hakuna mtu. Hebu mulika huko nyuma bro.
Angalia hapo. Hakuna driver.
I want to be very very sure because hata mimi sijaamini macho.
Hakuna driver.
Eh, daktari anaweza fanya.
Hakuna driver.
Hebu mulika kwa boot. Mulika kwa boot. Mulika kwa boot hapa vizuri. Kai, kwani hakuna hata mtu hapa nyuma? Jamani. Eh? I wanted to confirm because unajua ni vizuri ni confirm nijue kabisa kama hakuna mtu. So bro uko eh.
Gari iko safi.
tafadhali naomba msamaha, nimerejesha gari, hata nyumba nitaweza.
Nimeshukuru mazee. Nilikwambia utarudisha vitu zangu.
Na hizo mbwembe zako zote zimefika mwisho.
Caro, nilikuwa nimekuambia utarudisha vitu zangu. Kujifanya, kujifanya. Nilimwambia tuongee vizuri, urudishe hizi vitu kwa amani.
Hii mambo ishe.
Ataki. Ona sasa. Ona sasa.
Kia ndo hizi ndo nimerudisha.
Umesikia nini?
Utajikuna bado, bado utajikuna, bado
Umerudisha kwa kutakaa ama
Samahani daktari, umenifanyia nini?
utajikuna.
Tafadhali naomba msamaha.
Daktari asante sana. Daktari
sasa?
Ndio kazi yangu hiyo, ndio kazi yangu hiyo.
asante sana. Asante sana kwa kazi nzuri.
Aki naomba
Caro,
Na
msamaha jamani, nimerudi, narejesha kila kitu.
shika adabu yako, shika adabu yako, shika adabu yako.
Mwambie tena kila kitu lazima kirudi.
Kila kitu lazima kirudi.
Kila kitu, kila kitu.
Utarudisha kila kitu.
Tafadhali
Eh?
msichana, hii ni kionjo tu, hii ni kionjo tu, na
niambie. Hapana daktari, tafadhali, si nimesema nitarejesha kila kitu.
Unaweza pita nyuma kidogo kule.
najua kule.
Tafadhali
Pita huko tu, pita huko mwisho, huko nyuma.
Sawa sawa, hamna shida. Kwa hivyo msichana, sipendi watu ambao hawapende kunisikiliza mimi.
daktari.
Mimi ni mzee na mimi ni mzazi.
Daktari, nimesikia. Daktari, nimesikia wewe ni mzazi jamani, naumia.
Unaumia wapi? Wewe wakati ulikuwa unakula mali ya wenyewe ulikuwa unajua unaumia?
Baba.
Alikuwa anaumia.
Hii raha yote yenye ulikuwa nayo wakati ule, saizi mbona ufurahii na ucheki? Mbona uleti ile kiburi ulikuwa nayo? Mbona uleti ile kiburi ulikuwa nayo Caro? Eh, huyu msichana amenisumbua.
Na daktari, mbona uliamua hii gari kuja ikiwa imefungwa hivi number plate zamani?
Sababu unajua wakati mwingine pia privacy ni kitu ya muhimu. Mimi ndo niliamua ikae hivyo. Na mtu ambaye pia aliinsist akasema labda hataki gari yake ionekane ni kijana ambaye alisema kwamba iwekwe hivyo ndio.
Jamani daktari, naomba msamaha, si nimeweza kurejesha gari na pia nyumba nitarudisha.
Ni nini wewe unabweka bweka hapa?
Alafu
Utarudisha kila kitu?
Kila kitu nitarudisha tafadhali.
Uko sure utarudisha kila kitu?
Unasikia hata gari na guruma.
Gari imeanza kunguruma yenyewe tena, daktari.
Gari imeanza kunguruma yenyewe tena.
Hii ni maajabu gani?
Eh?
Hii ni maajabu gani?
Gari imewaka tu yenyewe.
Tena gari imeanza kunguruma hapa na pale. Hii ni maajabu naona ya Musa. Hii ni maajabu naona ni ya Musa hii. Hii ni maajabu naona ya Musa, mimi nashtuka.
Nakwambia hapa hivi ni shida. Hapa ni shida. Gari imerudi ikiwa safi. Ni mpya yani.
Gari mpya.
Eh? Unaona gari ilikuwa nimetibu nayo msichana bana. Alikuwa na comfort bana, alikuwa na gari safi.
Mazee, gari safi.
Mimi nikumbe nahangaika huko Marekani na msichana mwenyewe anatumia gari langu kwa kusikia raha.
Umbwedede kwa vitu vya dunia. Daktari, huyu mwanamke anafaa ajikune kabisa mpaka ashike adabu yake. Una feel aje hapo?
Nataka adhabu yake daktari uongeze.
Una feel aje hapo?
Na tafadhali naomba, mimi naomba tu msamaha, hata sina mambo mengi ya kusema.
Asi.
Una feel aje hapo?
Eh, msichana amenisumbua.
Nasikia uchungu jamani, naomba msamaha, nimerejesha kila kitu, mimi sijaringa
Ulikuwa unaringa, ulikuwa unajigamba.
msichana anakuuliza swali, title ya kijana iko
Title deed iko wapi?
iko kwa nyumba kinarejesha, narejesha.
Mbona hujatembea na title deed? Mbona hujatembea? Unajua hiyo title deed ilikuwa na maana kwamba ningeipata leo pia hii swara ambayo kwamba ako nayo ingekuja.
Nitaendea nikuletee jamani, jamani, nitaendea nikuletee.
Ungeleta, ungekuja nayo ndio ikuwe na amani.
Devi, njoo mulika hapa, njoo mulika hapa tafadhali.
Nitaendea nikuletee jamani.
Focus na hapa tafadhali, tafadhali.
Utaleta mali, utaleta mali, utaleta mali.
Naleta, naleta,
Cameraman una focus ya camera.
Hii ni mali ya kwanza imejileta. Hata unajua hajaiendesha hii gari. Hii gari imejileta, imejileta.
Tena imezima tena, tena imezima. Mungu wangu.
Imezima yenyewe.
Tena ni mambo gani?
naleta, naleta,
Daktari, gari iko sawa kabisa.
Gari
naleta,
Gari iko sawa?
iko sawa, gari iko sawa. Unajua sasa zile dawa ambazo nilitumia ndio hii gari ikajileta mpaka hapa.
naleta, naleta hadi nyumba zote mkitaka.
Ndio bado zinafanya kazi, bado
Leta hadi leta vitu zangu zote.
Leta kila kitu.
Nilikwambia ulete vitu zangu ukajifanya.
Naleta.
msichana,
Nimekusikia daktari jamani, wacha kuniuliza maswali juu sitakujibu.
nikikuriliza saa hii. Sikiliza,
Lazima ujibu ama kiburi yako iendelee.
Jibu.
Ujibu, mbona usijibu? Mbona ujibu?
Si nimesema narudisha kila kitu, mnaniumiza jamani.
Daktari nimeona
Sasa wewe ulipochukua hizo vitu ulikuwa unajua utaumizwa?
Hapana, si mmeenda kwa wachawi sasa mnataka nifanye?
Daktari huyu ana heshima, anakuita mchawi.
Wewe, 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 wewe.
vitu zangu nilizifanyia kazi kwa bidii.
Usifanye saa hii nibadilishe wewe, nibadilishe mambo yangu hapa.
Ulijitia bidii kaka.
Nilijitia bidii, nikapatia huyu msichana. Huyu msichana akakuja akaleta kiburi wakati nimerudi na ni moyo mzuri tu. Nilikuwa nimerudi na roho safi.
Si basi naomba msamaha Mustafa.
Nikamwambia Caro, tukae chini tuelewane. Saizi ananiita hadi jina langu. Wakati ule alikuwa ananiita umbwa. Alikuwa ananitukana. Ameleta mwana mwingine pale kwa ile nyumba.
Mustafa, iki Mustafa, naomba msamaha jamani.
Ah, Caro wewe uko na bahati sana hii gari imekuja bado ikiwa sawa.
Angejua ajui.
Otherwise ungejua hujui. Otherwise ungejua hujui.
Yaani gari safi bro. Ulikuwa unanunulia gari mwanamke, unanunulia mwanamke gari nzuri kama hii.
Bana mwanamke alikuwa anasikia vizuri.
Jamani. Yaani au kama mtu unanunulia mtu gari nzuri kama hii jamani.
Alikuwa anakaa vizuri. Alikuwa anakaa vizuri bana.
Ni mapenzi.
Nilikuwa nimemweka vizuri, ni mapenzi bro. Ni mapenzi bro.
Kumbe hata anajua ni mapenzi.
Kumbe saa zingine
Okay, bado unampenda huyu?
hebu sema ukweli.
Hapana, hapana,
Sema ukweli sasa.
Sema ukweli, sema ukweli.
simpendi, hapana. Hapana.
Daktari, hiyo ni kama unafaa muongezee dose. Anakuwa kama hayuko serious vile.
Daktari, inafaa umuongezee huyu adhabu yake izidi kuwa.
Lamonike, kitu ambacho nahitaji kutoka kwa msichana ni kwamba nini na nini ambayo imebaki kuregeshewa?
Yes, daktari.
Ni title na nini
Title
Narejesha na daktari,
na nini?
Na nyumba.
jamani, nimesema hizo zote, hata mkitaka niende saizi na
Ndio. Okay, sawa sawa.
Wewe unajua inafaa umuongeze adhabu kabisa.
daktari nitaziende.
Msichana.
Wacheni basi nirudi basi nikaziende.
Yes, unaona sasa naongea vizuri. Siku ile alikuwa anaongea na kiburi ingine yenye ungeshangaa.
Kiburi ilikuwa juu.
Huyu msichana ni mwenye nilikuwa na date na yeye kweli ama vipi?
Ni sawa, ni sawa Mustafa, watu wamesikia, tumekusikia basi nakurejeshea vitu zako.
Kwa sababu alikuwa anifanya hadi anijui. Leo unaniita hadi na jina langu na nijua. Ai, siwezi taka kusikiza hizo vitu. Kama ungekuwa na nia ya kuzirudisha ungezirudisha leo.
Si ndio?
Ungezirudisha leo.
Daktari, huyu mwacha aende gari na gari lazima alete kila kitu cha logbook, kila kitu maana daktari huyu mwacha aende kabisa.
Hizo vitu zote.
Nitamrelease.
Mrelease aende kwanza ndo
Sawa, nakupatia less than 24 hours. Hizo vitu zingine ambazo zimebaki ziwe zimeregesha. Hiyo mjukuu imeisha. Hiyo mjukuu imeisha.
na atoke hapa, sasa kumuona hapa.
Yes.
Hey, daktari, daktari, asante, asante.
Toka hapa. Hatuna track muda wako, toka hapa. Lazima ulete vitu zote, si ati asante hapa. Enda.
Enda ulete vitu zote.
Wacha kwanza nisikie kama ngali inaenda musuli bwana. Lazima nisikize ngali iende. Toka hapa wewe. Kimbia nyumbani nitakupiga mpaka uzangae. Daktari. Daktari. Unataka kuendeshwa kidogo ama uko sawa? Sawa daktari kwa kazi yako. Bro, mazee hii gari inakaa vizuri bana.
Sana.
Hii gari inakaa vizuri bana.
Sana bro.
Wow, this guy is looking good man.
Na bado ni mpya, unaona kila kitu bado ni safi.
Kila kitu kiko vizuri kabisa mazee.
Sikuwa nimenunulia ati gari second hand ama nini.
Wow.
Nilimtuma kwa Kayad, akaenda pale fresh, nikalipa pesa cash. Msichana akapewa funguo za gari na kumbe jina akaandika jina lake.
Jamani. Anyway, so kila kitu kiko sawa bro.
Yeah. Hata mimi nifike.
Tutabadilisha kila kitu. So gari ni yako bro, unaweza ingia hapa uendeshe. Tuone vile itakuwa. For now, bye bye. Till next time.